This witness, who says he was hounded from his home by people he claims are well known to him, is now in hiding.
Sababu ile propaganda walikuwa nayo, walikuwa wanasema kwamba kwamba kabisa kura.
Tangia nipeane ushahidi kutoka kwa commission ya waki, nimekuwa nikiandamwa kila wakati na nimekuwa nikitafutwa karibu kila mahali penye nimekuwa nikienda nikijificha, baadaye inagundulika wananifuatilia.
According to the witness, the life of any person suspected of planning to testify about what they saw has turned into a nightmare, especially in the regions that bore the brunt of the post-election violence.
Kuna wakati walitisha kwamba wanaweza ua watoto ikiwa sitajitokeza. Wengine tumekutana wakaniconfront, wakanieleza ikiwa ningependa kuwa salama niwachane na hiyo ripoti yenye nilikuwa nimetestify kwa waki.
In his words, many potential witnesses are people who participated in the chaos in the heat of the moment, but are now saddened by the results of the mayhem that was unleashed on vulnerable and innocent members of the public.
Vitu kama silaha zilianza kupeanwa na nilikuwa nikiziona. Sasa wakati huo ndio nikaona kweli watu wengi wataumia bure. Ikanibidi nikaanza kupeana ripoti kwa polisi.
He says if the International Criminal Court prosecutor Luis Moreno Ocampo does not move quickly, the fear of reprisals from suspects will drive many potential witnesses underground and some will disappear completely.
Marafiki zangu wenye tulikuwa na wao wamekuwa wakisema kwamba afadhali waachane na hii maneno kuliko mambo ya kufuatiliwa kila wakati.
It is impossible to verify with absolute certainty the testimony of the many who have come forward with the stories from the violence. But a number of humanitarian organizations in Kenya have reported receiving numerous requests from witnesses for protection.
Wasiwe wakiongea tu kwamba watazuia mashahidi ama sijui watatengeneza sheria kuhusu mashahidi, ila tu wafanye saizi na wapate kuwasaidia.
The ICC can only put its witnesses under protection after the prosecutor gets the go-ahead to begin investigations into the Kenyan situation. Noah Otieno, KTN Prime.